Mengi.
Ndugu makamu mwenyekiti, mzee wetu Comrade Mzee Kinana, Mzee Ami Mpungwe, balozi, kwanza tunawashukuru sana wazee wetu kwa kweli siku hii ya leo mmeisherehesha sana na imewakumbusha nyakati zenu ambazo mlitoa machozi na jasho kuhakikisha kwamba ukombozi wa nchi yetu, lakini kuhakikisha kwamba Watanzania wanaungana kwa pamoja kwa matumizi ya lugha ya Kiswahili. Tunawashukuru sana wazee wetu, tuwapigie makofi mengi sana wazee wetu hawa na wale wengine wote ambao walishirikiana nao. Ndugu makamu mwenyekiti, lazima tukiri kwamba tumepiga hatua na kama taifa ni lazima tupongeze jitihada na kazi kubwa ambayo imefanywa na waasisi wa taifa hili. Kama taifa ni lazima tukiri kazi kubwa iliyofanywa na waasisi wa taifa hili hadi kufikia hapa tulipofika. Kiswahili kimekuwa ni lugha ya kutuunganisha. Kiswahili kimekuwa ni lugha ambayo imetufanya Watanzania tuwe wamoja, tuendeleze mshikamano baina yetu bila kujali itikadi zetu, bila kujali ukanda wetu. Kwa hiyo ni lazima sisi kama Watanzania kwanza tujivunie, lakini pili tuwapongeze sana waasisi ambao waliliona hili umuhimu wa kuwa na lugha moja ya kutuunganisha. Kwa hiyo niwaombe tuwapigie makofi sana waasisi wa taifa hili kwa kukifanya Kiswahili kuwa ni lugha ambayo imetuunganisha Watanzania. Na sasa lugha hii imetabiriwa kuwaunganisha watu wote duniani kwa kuwa ni moja ya lugha zitakazotumika katika mikutano mbalimbali ya kimataifa. Tunawashukuru sana. Lakini tunatambua maoni na ushauri ambao umetolewa na Mzee Kinana na Balozi Mpungwe kwamba pamoja na kwamba tunakipigania Kiswahili tusikiache kabisa, ili tuweze kuingia katika ushindani wa dunia. Ili tunalipokea. Lakini pamoja na kwamba tumelipokea hili na tumeendelea nalo kama taifa, basi tujitahidi kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anajiongeza. Tumekuwa na tatizo kubwa kidogo, ndugu makamu mwenyekiti, kama taifa yako mambo ya msingi ambayo tumeyaona pengine hayana msingi, na ndio maana mambo mengi yanatupita, kwa sababu kwanza tumekuwa ni watu ambao hatupendi kuongeza uweledi, tumekuwa ni watu ambao hatupendi kuongeza ufahamu, na ndio maana msemaji kutoka Kenya akasema inawezekana Kiswahili kimezaliwa huku, lakini sisi kule tunanufaika nacho sana. Kwa hiyo na mimi nitoe rai hapa hapa kwa BAKITA. Kipindi hiki, ndugu makamu mwenyekiti, wizara yetu sisi haina jambo dogo na hatutakuwa na jambo dogo. Kwa hiyo tunawaagiza BAKITA hapa hapa kuhakikisha kwamba hizi changamoto ambazo wenzetu fursa wanazozitumia sasa, wakati umefika, hakuna kulala. BAKITA sasa kuanza kutumia fursa hizi ambazo tumezipata kwa Kiswahili kuzaliwa hapa, lakini wenzetu wanakichangamkia kuliko sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tunawaomba kila mmoja wetu pale anapopata fursa ya kushughulika na jambo, basi kujitahidi kuwa aggressive. Kwa kizungu wanaita aggressive, kwa Kiswahili fasaha tunahitaji watusaidie BAKITA. Aggressive kwa Kiswahili fasaha kinaitwaje? Kuweka nguvu kubwa kila jambo unalopewa. Sasa ni wakati umefika kwa Tanzania. Mheshimiwa Rais jana ametuambia tunataka sasa Tanzania ndio tuwe namba moja kwa kila jambo. Sisi kama wizara tunaamini inawezekana. Inawezekana. Kila mmoja wetu akaongeza weledi, akajituma, tukapunguza uvivu, tukaongeza ufahamu. Inawezekana kwa taifa letu kila sehemu tukawa namba moja.
Haya ni maoni ya Mheshimiwa Rais ambayo aliyatoa siku ya jana. Kwa hiyo si jukumu tu la BAKITA, ni jukumu la kila Mtanzania. Kama tunaamua kwamba sasa tunataka kwenda kuchangamkia fursa, inawezekana. Hebu tuambizane wenyewe, tuseme inawezekana. Inawezekana. Mimi siamini kabisa kwamba kwa Kiswahili hiki ambacho sisi ndio tumekuwa walimu wa mataifa mengine, mataifa mengine sasa yameshatuvuka, yenyewe ndio walimu katika vyuo vikuu mbalimbali duniani, wenyewe ndio watafsiri katika mikutano mikubwa mbalimbali ya kimataifa. Sisi kama taifa tuna kazi kubwa ya kuamka na kuamua. Inawezekana huku kwenye Kiswahili tunakizungumza sana katika kila kabila, lakini inawezekana kwamba huku kwenye Kiswahili wenzetu wamepiga hatua kwa kutafsiri, kwenda kufundisha na kuonekana wao ni mahiri kwenye Kiswahili, wakati sisi tumelala. Inawezekana kabisa kwamba hatupo kwenye Kiswahili wala hatupo kwenye Kiingereza. Nadhani mmenipata vizuri hapo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa. Wenzetu wapo kwenye Kiingereza, wapo kwenye Kiswahili namba moja. Sisi ambao Kiswahili kimezaliwa na sisi ndio tumefundisha mataifa yote haya ya Afrika. Wakenya walijifunzia huku, Waganda wamejifunzia hapa, Mzee Kinana anafahamu vizuri, na kiliingia kupitia harakati za ukombozi, kupitia majeshi na vyombo vya ulinzi, vyote wanaongea lugha ya Kiswahili, lakini walijifunzia Tanzania. Lakini pia kikasambaa katika mataifa mengi ya Afrika za Kusini na maeneo mengine. Kwa hiyo ni lazima tuchague kama tunaamua kusuka au kunyoa. Kazi tunayo. Ni lazima tuongeze uweledi, ni lazima kama taifa tuamue kwamba sasa tumeamua. Na mimi tayari nilikwisha waagiza BAKITA, Baraza la Kiswahili, kasi wanayokwenda nayo bado ni ndogo. Tunataka waongeze kasi zaidi. Kwanza tunataka watupatie kanzidata, database ya wataalamu wa Kiswahili. Watupatie kanzidata ya wataalamu wa lugha ya Kiswahili, kuanzia wale ambao wasiokuwa na shahada, wenye shahada, shahada ya kwanza, shahada ya pili na shahada ya tatu, ili fursa zinazopatikana kama wizara tuone namna ya kuzichangamkia. Bila kuwa na kanzidata hatutaweza kupiga hatua. Ni lazima tuwe na kanzidata ya kutambua wataalamu wa Kiswahili. Lakini pili, ni lazima tujivunie kwa lugha yetu ya Kiswahili pale tunapokwenda kwenye matamasha mbalimbali, pale viongozi wetu wanapotoka nchini na kwenda kwenye mataifa mengine, kule tunakokwenda viongozi wanapokwenda, basi hizi kamusi za Kiswahili ziwe ndio tunahitaji, ndio tuzo ambazo viongozi wanakwenda kuzigawa kwenye mataifa yale mengine, ili na wao wajue kwamba Kiswahili msingi wake ni Tanzania. Kwa hiyo hili ni moja ambalo ninataka watu wetu wa BAKITA kujipanga na wajipange kweli kweli, kwa sababu vinginevyo hii lugha ya kubidhaisha Kiswahili itakuwa ni lugha tu ambayo itaandikwa kwenye magazeti, itasomwa na haitakuwa na faida kwa taifa letu. Kwa hiyo kama tumeamua kubidhaisha Kiswahili, BAKITA mna kazi kubwa ya kufanya, na kama mlikuwa mnakaa ofisini, sasa anzeni kutoka, mjipange kweli kweli, ili Kiswahili kiende kubidhaishwa nje ya Tanzania. Kuhusu hili la Kiswahili kutumika katika elimu zetu, nimelisikia hili na sisi kama wizara tumelipokea, na kumekuwa na mjadala mzito sana, makamu mwenyekiti, hata ndani ya bunge. Tunaamini kwamba wabunge pia wataliona, na sisi tutakaa na Wizara ya Elimu ili kuweza kubadilishana nao mawazo na kuona ni hatua gani ambayo serikali itaamua kuichukua. Lakini sisi kama serikali na wizara tayari tumeandaa mpango mkakati ambao tumeanza kuuandaa. Mpango huu ambao utazinduliwa siku ya kesho wa kubidhaisha Kiswahili ndani na nje ya nchi. Tumesema hatua bado ni ndogo, lakini tumekwisha andaa mpango mkakati, na mpango huu unalenga kubaini mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ndio hili ambalo nimewaagiza wataalamu wetu kuhakikisha kwamba wanaandaa kanzidata ya wataalamu wa Kiswahili, kuandaa kanzidata na maeneo yao ya utaalamu. Kwa kazi hii tayari nimekwisha wakabidhi BAKITA waweze kuifanyia kazi. Lakini jambo la pili ni kuwapatia elimu ya namna ya kutafuta fursa za Kiswahili. Mpango kazi huu utakuwa na kazi kubwa ya kufanya kwa ajili ya kutafuta fursa za Kiswahili ambazo wenzetu tayari wamekwisha anza kuzichangamkia. Na kwa kuwa wizara hii sasa tumeamua kweli kweli, watendaji, fursa hizi tunawaambia majirani zetu tutapambana kweli kweli kuzigombania kwa pamoja. Jambo la tatu ni kuwaunganisha na fursa za Kiswahili. Mpango mkakati huu utakuwa na kazi kubwa ya kuunganisha za lugha ya Kiswahili na mambo mengi ambayo yatasaidia katika kuhakikisha Watanzania wanatumia fursa nyingi za Kiswahili zilizo duniani. Mkakati huu kama ambavyo nimesema utazinduliwa siku ya kesho. Ni mkakati wa miaka 10 ya kwenda kukibidhaisha Kiswahili. Mkakati wa miaka 10 kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2032 utazinduliwa siku ya kesho na mgeni rasmi Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kupigania lugha yetu ya Kiswahili. Tuna kazi kubwa sana ya kwenda kukibidhaisha Kiswahili na tunamaanisha kweli kweli. Kwa hiyo BAKITA wakae kweli kweli, wajipange kweli kweli. Tumeamua kuhakikisha kwamba kila anayepata fursa ya kufanya kazi kwenye eneo lake aifanye kazi kwa uweledi, afanye kazi kwa uweledi. Kufanya kazi kwa uweledi maana yake work hard, work smart. Tafute fursa, tuchape kazi ili fursa ziweze kutoa majibu kwa Watanzania. Kwa hiyo hii ni moja ya kazi kubwa ambayo tunakwenda kuifanya kama wizara. Hili la lugha ya kufundishia nadhani nimekwisha lisema. Wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia tutaliangalia swala hili na kulipatia majibu ambayo bila shaka yatatatua na kuundwa kwa hali hii. Kwa hiyo tutaliangalia hili kwa pamoja, lakini pia tutaziangalia hansard za Bunge ambalo kwa mara nyingi wamekuwa wakijadili swala hili ili tuende kutoa majibu ya hoja ambayo yameulizwa siku ya leo. Swala lingine ni utumiaji wa Kiswahili kisicho fasaha na sanifu. Wizara inaielekeza BAKITA kuhakikisha elimu inatolewa ili jamii irudi kwenye utamaduni wa kutumia Kiswahili fasaha na Kiswahili sanifu. Tunataka kufika kule ambako wenzetu tuliowafundisha sasa wamekuwa walimu wetu. Japokuwa inawezekana Wakenya si wengi wanaozungumza Kiswahili, lakini Kiswahili wanachokizungumza ni Kiswahili fasaha na Kiswahili sanifu. Na sisi tumejipanga, na mimi niwaagize BAKITA kuhakikisha kwamba wanatoka maofisini, wasikae maofisini. Tuwaone kwenye vituo mbalimbali vya mitandao, tuwaone kwenye televisheni mbalimbali, wanaielezea Kiswahili, wanaeleza Kiswahili fasaha, wanakieleza Kiswahili sanifu. Na hizi kamusi za Kiswahili basi ziende kwenye mashule mbalimbali. Kamusi zisitumike tu kutolewa kwenye maonyesho kama haya ya siku ya leo. Kamusi zetu tunazoziandika za Kiswahili zisitumike tu kwa ajili ya kwenda kutolewa kwenye maonesho kama siku ya leo tunaziona hapo nje. Kamusi hizi tuzikute mashuleni ili watoto wetu, vijana wetu, msingi huu ambao baba wa taifa aliuanzisha na sisi wengine tuliopata bahati kuona utawala wa awamu ya kwanza, inawezekana kabisa msingi huu tukaurithisha kwa vijana wetu ambao leo hii wako mashuleni. Kamusi ziende katika mashule yetu, shule za msingi na shule za sekondari, waanze kuzungumza Kiswahili fasaha na Kiswahili sanifu, ili watakapofika umri ambao wazee wetu hawa wamefika, basi Kiswahili kitazungumzwa kwa ufasaha na kitazungumzwa Kiswahili sanifu katika nchi yetu. Kiswahili kufundishwa katika mabalozi yetu. Swala hili tayari tumekusha weka mpango mkakati, na hivi karibuni tumesaini makubaliano baina yetu na serikali ya Afrika Kusini, lakini tunaendelea hivyo pamoja na kuchangamkia fursa hizi kupitia balozi zetu mbalimbali.
Na tayari makamu wa rais wakati wa tulipokuwa tunashereheka na Kiswahili namna ambavyo kinatangazwa kimataifa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia redio mbalimbali za kimataifa, Mheshimiwa Makamu wa Rais alikwisha toa maelekezo kwa balozi zetu zote nchini kuhakikisha kwamba zinatoa elimu ya Kiswahili na utamaduni wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais alikwisha liagiza hili, na pengine kesho tutamuomba aendelee kulisisitiza eneo hili ambalo ni muhimu kwa taifa letu. Tuna jambo ambalo pia limeulizwa hapa kuhusu kutafsiri vitabu vilivyoandikwa na Hashim Mbita kuhusu eneo hili, lakini na mimi pia nawaagiza BAKITA kuhakikisha kwamba yale yote maandiko yaliyoandikwa na waasisi wa taifa letu kuhakikisha kwamba vimepata tafsiri, na si vipate tafsiri tu basi, bali vipelekwe katika maeneo mbalimbali ili viweze kuwa na manufaa kwa taifa letu. Kuhusu hili ambalo Mzee Membe amelizungumza hapa, waziri mstaafu wa mambo ya nje, kuhusu UNESCO na ujenzi wa chuo kikuu, hili tayari tumekwisha libeba, na mimi nawaagiza wasaidizi wangu kwa kuwa wako hapa, katibu mkuu, ulichukue hili wazo hili na tujipange kama wizara ili tuweze kuandaa maandiko kwa ajili ya kuwaomba wenzetu wa UNESCO kujenga chuo kikuu ambacho kitakwenda kufundisha lugha ya Kiswahili kama ambavyo Mzee Membe amelisema hili. Eneo tunayo ekari 100 ambayo tumeitenga kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo katibu mkuu, nikuagize sasa ili tuandae mpango ambao utakwenda moja kwa moja kufanya ushawishi wa kupata fedha za ujenzi wa chuo kikuu ambacho kitakwenda kutoa mafunzo ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunawashukuru sana wachangiaji wote. Tunatambua kwamba maswali ni mengi, lakini ukuaji wa Kiswahili unakwenda sambamba na mijadala. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa mijadala hii, imekuwa ni mijadala yenye tija. Tunawashukuru sana wazee wetu Mzee Kinana kwa kuja kutenga muda wenu. Tunatambua kwamba mna majukumu mengi mazito, lakini kwa kutuheshimisha kufika hapa, sisi kama wizara tunafarijika sana, na tunawaahidi tutaendelea kuwa wabunifu kuhakikisha kwamba wizara hii inaendelea kuwa ni wizara ya kuleta furaha, kuleta faraja na kuwaunganisha Watanzania wote, kudumisha amani na utulivu kwa taifa letu. Tunawashukuru sana wazee wetu na karibuni sana pale ambapo tutawaalika kwa mara nyingine. Asanteni sana.
Naomba tuongeze tena makofi kwa Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Huo ndio msimamo na mikakati ya serikali katika kuhakikisha kwamba tunakiendeleza Kiswahili chetu katika hali iliyo bora zaidi. Wale wa shairi wako wapi? Wale wa shairi, lakini THT tujiandae. Ningependa kutambua wawakilishi kutoka shirika la UNESCO. Michel Toto ni mwakilishi wa UNESCO nchini Tanzania, yule pale, lakini pia Kevin Robert, mratibu wa mambo ya utamaduni, yuko wapi Robert? Ndio wewe? Hao wengine hawapo, watakuja kesho. Basi tunashukuru. Lakini pia kwa namna kipekee nitambue uwepo wa mtoto wa marehemu Shaaban Robert, Bwana Iqbal Shaaban Robert, yuko wapi kama yupo? Yule pale, makofi mengi kwake. Shaaban Robert naye ana mchango mkubwa wa kuendeleza na kukuza Kiswahili hapa nchini kupitia machapisho ya vitabu mbalimbali ambavyo ameandika. Lakini kwa namna kipekee nitambue uwepo wa Mheshimiwa Maria Pateva, kansela kutoka ubalozi wa Urusi nchini Tanzania. Yule pale, asante. Yuko pamoja na Mr. Rifat Pateva, mkurugenzi wa Russia hapa Tanzania. Lakini wapo pamoja na Boniface Asenga, ni eneo la utawala. Boniface Asenga yule pale, asante. Lakini pia tunaye Bernard Sepetu, Naye ni administrator yule pale. Tunawashukuru na asanteni kwa kuungana nasi katika tukio hili muhimu. Watu wa mashairi, karibuni.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi na waziri. Tenzi yangu inasema ukombozi wa Afrika. Sauti ya kuchukia Nyerere alitamka, hakika alihumiwa kichwa kilisawajika. Udhalimu ulivyokuwa wakitendwa wa Afrika, ukombozi wa Afrika kongole kwa Tanzania. Hali ilikuwa mbaya, wenzetu waliteseka, Angola na Namibia, Msumbiji kadhalika, Afrika Kusini pia Zimbabwe yaliwafika. Ukombozi wa Afrika kongole kwa Tanzania. Botswana waliumia daima kudhalilika, kutaka kuwakomboa juhudi imefanyika. Nyerere akaamua walowezi kuondoka. Ukombozi wa Afrika kongole kwa Tanzania. Wadhalimu walikuwa tawala walizishika, nchi walizikalia wenyewe wakateseka. Waungwana hawakuwa mateso yaliwatoka. Ukombozi wa Afrika kongole kwa Tanzania. Mwalimu kachachama kuifanya kadhalika, ukweli alitumia katenda alotamka. Ndugu kawakimbilia nyoyoni wakateseka. Ukombozi wa Afrika kongole kwa Tanzania. Nchini wakapokea na mipango kupangika, mizengwe kawaundia walowezi kupunyuka. Kaikomesha kadhia barani wakaondoka. Ukombozi wa Afrika kongole kwa Tanzania. Udugu umekoma, nafsi zimekunjuka, hili kulishi shadidia sadeki imeundika. Lugha wanayotumia Kiswahili kitajika. Kongole, kongole kwa Tanzania, ukombozi wa Afrika. Kwa ridhaa yako na neno la kumwambia Mheshimiwa Mchengerwa. Sisemi kwa kinafiki, wizara imeshikika, kila mmoja rafiki jukumu lake kushika. Ya kina na ya sadiki Mchengerwa msifika, dumu tafurahika huduma zenye ashiki. Kwa kila pale uchao huduma zaongezeka, burudani ndiyo mwao kufurahi na kucheka. Raha kuwa kitoweo bashasha kitondoka, dumu tunafurahika huduma za yashiki. Kasema sana, kusema sana sitaki, Mchengerwa kumsana. Watendaji washiki vyema wameshikamana. BAKITA basi, BAKITA baki za ndani mambo yako yafanana. Dumu tunafurahika huduma zenye ashiki. Aliyosema Kinana mpango yameafiki. Vyema walishikamana kwa lugha ya Kiswahili.
Mikakati ilifana hapakuwa mushkeli. Kongole bana pongera wana twashiki. Wala jamaa natisha na wala jamaa natisha na hawa meikeni. Fikara katutingisha hakuna nyingine gani. Hili linatuchungisha tuseme yalo makini. Utakulaje gaeni vyungu na sana wewe. Jina langu ndugu mapenzi naitwa Msafiri Abdallah Himba, kwa kishairi naitwa Mnazi. Ni kaimu katibu wa Umoja wa Washairi Tanzania UWASHATA mkoa wa Dar es Salaam.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, raha yetu.
Haya, asante. THT wako wapi? Tukimaliza THT tunamkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri kwa neno la shukurani. Unaitwa huku, unaitwa kwa Mheshimiwa na pale kwa Mheshimiwa Waziri. Haraka haraka THT tusi